الحق شديد على الباطل، اي والله شديد، الحق يكسر الباطل. وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا.
Ndugu yangu Muislamu, tambua ya kwamba kujinasibisha na kutangaza kwamba mtu ni salaf ni jambo ambalo hakuna aibu ndani yake, bali ni wajibu kwa hilo. Ni wajibu mtu kujinasibisha kwa madhhab ya salafi salih, na wala usikofee, kwa sababu mjini kwetu hapa Goma tayari pameingia wale ambao yantasibuna ila manhaji salaf, wengi wameingia mjini kwa sasa, na wengi wao ni wale ambao walifanya mbinu za kuenda soma Saudia fi almamlakati alarabiyati Saudia na shahadati almuzawara, alafu mwisho wa siku wanaingia mjini, wanafika wanaanza kukebei wale masalaf ambao waliacha mjini, wanaanza kukebei da'wa salafia allati fi madinatina hadhihi Goma, wanaanza kukebei manhaji salaf hapa mjini na kuanza kutuhumu kwamba wale wana usulubu mbaya, wale wana mwenendo mbaya, wale ni waongo, wale kadha wa kadha. Hatujui kama hawa watu ambao wametoka kusoma Saudia huko ndio wamefunzwa hivyo, ama wana mbinu nyingine ya kutaka iskati ya Markaz Al-Furqan ili wao ndio wao wamesikilika na kueleweka kwamba wao ndio wamekuja na dawa fulani. Wameanza kutuita sisi ni mahajawira, wanatuita sisi ni kadha wa kadha, kutuhumu msikiti wetu, kutuhumu ahli sunnati wal jamaa, kutuhumu watu ambao wanajitahidi kutekeleza sunna katika mji wa Goma. Na hii wengine wazushi wanajua hilo. Sasa kwa sababu gani hawa ambao kabla ya hapo walikuwa wanasema ni masalafi, mwisho wa siku wanakuja na kebei kama hizi na kutuhumu watu na kudharau ahli ilmi, kuwatukana maulama na kuona kwamba hawafai, kuwazulia yale ambayo hawakuyafanya. Bado wangali wa hudatha katika ilmu, wangali bado wanaanza anza kushota kidogo katika ilmu, lakini ona wagizi wanavyopandisha vichwa vyao. Acha niwaoneshe ndugu zangu Waislamu kauli ya Sheikh al-Islam bin Taymiyyah rahimahullahu ta'ala. Qala rahimahullahu ta'ala, la aiba ala man adhhara madhhab as-salaf, hakuna aibu yoyote kwa yule ambaye atadhihirisha madhhabu salaf, kudhihirisha mwenendo wa salaf salih, sasa vile kwenye nafsi yake, kwenye maumbile yake, kwenye mujtamaa yake, katika watu wake, hakuna aibu kwa hilo. Sasa hawa wako wanafika wanapewa sehemu katika baadhi ya misikiti hapa mjini Goma, miongoni mwao kuna msikiti wa Birere, wanafika hapo Asumani Kasim, huyo Asumani Kasim anaongea porojo kwamba wale katika mwenendo wao kidao wanafundisha watu sutra kwamba hivi na hivi na ni mambo ya khilafu. Hiyo mambo yote kutaka kufanya isqat na kutaka watu wasifanye iltifatu na kuelekea kwenye mwenendo wa masalafi ambao ndio mwenendo wa kitabu na sunna kama walivyokuweko masahaba wa Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Anasema Sheikh al-Islam bin Taymiyyah rahimahullah ta'ala, la aiba ala man adhhara madhhab as-salaf wa intasaba ilayhi, hakuna aibu kwa yule ambaye atadhihirisha mwenendo wa masalafi salih ambao ni masahaba wa Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam na kiongozi wao ni Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, wantasaba ilayhi, kadhalika kajinasibisha kwayo, hakuna aibu yoyote hiyo. Waantaza ilayhi, akaegemea kwayo hivyo hivyo. Bal yajibu qabula dhalik minhu bilittifaq, bal ni wajibu kumkubalia hilo bila ya tatizo yoyote, bila ya mkorogano wowote. Bimaana ni lazima watu wanakubalia mtu kama huyu, kwa sababu kwa sasa madhahibu ni nyingi. Kwa sasa watu wamejidai sana kwamba ni ahli sunna, ni ahli sunna, ahli sunna. Hata wale ambao ni washirikina miongoni mwa mashia na masufi na wale mu'tazila na wengine, wale nao wanajidai kwamba ni min ahli sunna wal jamaa, ili hali ni masufi, ni mashia, ni marawafidha, wanajidai nao kwamba wako kwenye sunna. Sasa huyu ambaye ni mkweli katika madai yake ni sunni salafi. Hata hawa ambao wanatoka huko Saudia, wanatoka kusoma huko, wanafika wengi hawadhihirishe, wakifika katika hizo misikiti hawajidai kwamba ni masalafi, wanasema tu ahlu sunna, ahlu sunna. Hata wale wazushi nao wanasema kwamba nao ni ahli sunna. Sasa anasema fa inna madhhab as-salaf la yakunu illa haqqan. Allah yarhamu hadha ash-shaykh.
Sheikhul Islam Abul Abbas rahimahullahu ta'ala, Allah mrehemu, akasema fa inna madhhab as-salaf, hakika madhehebu ya salaf, mwenendo wa salaf salih, mwenendo ya wema waliotangulia, la yakunu illa haqqan, haikuwa isipokuwa haki. Kwa hiyo ndugu yangu Muislamu, acha kusikiliza watu ambao wanakuja na fitan, watu ambao yani rafa'u ru'usahum, yani wamepandisha vichwa vyao kwa kuchocheleza fitna na kuendeleza fitna, kugawanya katika Uislamu. Wameunda kikundi cha UNESCO, wameunda kihizbia ambacho wanakitegemea kwa sasa, huku wakidai kwamba yani wale nao sio hizbia, wakijidai usalafi ili hali ni mahizbi. Mimi niliwahi kuwaambia kwamba maadamu wangali katika hizbia, wangali na hiyo UNESCO yao, wangali na hicho kitaasisi chao cha UNESCO na wengine, basi wataendelea kuitwa mahizbi, kwa sababu hizbi ina dawabit. Sisi hatuwaite hivi dhulman wa uluwan, walakinnahum yatu'anuna alaina, yani dhulman wa uluwan, wao wanakuwa wanatutuhumu na kututukana kwa dhulma, ili hali sisi twawaita mahizbi kwa haki, sio kwa dhulma. Kwa hiyo ndugu yangu Muislamu, jua ya kwamba haki ni haki na ni lazima watu wafuate haki. Kwa hiyo acha kusikiliza watu ambao wanakuja na mambo ya kupotosha watu. Anaongelea mambo ya sutra kwamba wale wanafuatilia mambo ya khilafu. Sasa utaacha watu katika khilafu kivipi? Qala ta'ala wama ikhtalaftum fihi min shay'in fahukmuhu ila Allah, na yale ambayo mtazuzana kwayo miongoni mwa mambo yote ya dunia sasa vile akhera, hukumu yake iko kwa Allah azza wa jalla. Fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allahi war rasuli in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir. Allah azza wa jalla anasema mkizozana kwa lolote hilo lirejesheni kwa Allah azza wa jalla na mtume wake. Qala al-Imam an-Nawawi rahimahullah ta'ala, ay ila alkitabi wa sunna, rejesheni kwenye kitabu na sunna. Sasa msingi wetu ni kitabu na sunna, sio hizo mastati za association, sio hiyo. Wakati watu wanafanya fanya makundi makundi hivyo, hawezi wakawa fasi moja, hawezi wakaendelea sam'an wa ta'an, hawezi wakaendelea katika kusikilizana kamwe abadan. Kwa hiyo ndugu yangu Muislamu ambaye ujumbe huu utafikia, tahadhari, tahadhari, tahadhari na watu ambao wanakuja na mbinu za kuharibu masikio ya watu wasifanye iltifat kwa ahli sunnati wal jamaa. Msikiti wa Markaz Al-Furqan ni msikiti ambao unaeleweka kwamba mjini kote kwamba ndiyo msikiti ya ahli sunnati wal jamaa. Sasa wao mahizbi wako wanatafuta mbinu ambazo za kupotosha watu wasielekee kwenye njia ilikuwa ya sawasawa. Wa ya aballah illa yutimma nurahu walau kariha al-kafirun. Allah azza wa jalla amekataa isipokuwa atatimiza nuru yake hata kama ushirikina utakataa. Kwa hiyo akataa atakayekataa, lakini alhaqu ahaqu an yuttaba, haki ni haki na ni lazima itafatwa. Ya aba man aba au sha man sha, akataa yule atakakataa na apendi yule na apende yule atayependa, ni lazima haki itadhihirika.